Vile Morara, mke wa Morara Kebaso anaonekana ati muonekano wake ndo maana Morara anachepuka. Nonsense. Rubbish. Upuzi huo. Hakuna.
You guys were not there when Morara alichagua that girl, the wife.
Na unafikiri ataacha mke wake?
Hawezi.
Wewe unafikiri mtu hawa wasichana wanakujaga wakienda.
Seasonal.
And for me, my thing with akina watu kama kina Morara ni ile umejiekea a high moral compass.
Such that I think like this ikitokea, people are like, I know.
Yani ume manage kutudanganya sisi eti kwamba ho, I'm a family man, I have beliefs.
Family oriented.
Kumbe uko TikTok huko ni kwenda kutafuta
Kusample, wine tester.
It's a bit embarrassing. I think if unajijua hii holier than thou attitude, tuachane nayo. Tuachane nayo kabisa kabisa. Manake imagine if someone like Andrew Kibe akiwa kwenye scandals kama hizi.
Ah, it's normal. You like, say
Do you know it will pass. But the reason as to why it makes headlines with this akina Morara Kebasos.
Lakini watu kama hawa wenye wanajifanyanga sijui holy nini. Mjue watu mnachepuka nao, si watu watakuja kuwachomea.
Thank you. And in fact umetoa yani that you've just pulled it from my mouth.
Whatever you wanted to say, yeah. Okay.
You must cheat with people who have something to lose.
Yeah.
Unafikiri ni wanaume wangapi huku nje wanacheat na stori zao bado zinabaki tu shh.
Zimetulia.
Hakuna anayetoka kusema, hakuna. Lakini sasa nyinyi unaenda tu unachukua the next best available option. Mkitibuana tu kidogo,
Hata si best available option, ni next option.
the only option. Inasema, guys, TikTok live, well, I'm going live at 9 p.m. Make sure you join. Unaenda unatapikiwa kila kitu yenye umefanya huko.
Everything.
Yo.
Anyway guys, so Morara Kebaso alikuja na Vampire's Diary. You know, Vampire's Diary was so, it was so amazing. Mpaka watu wakampenda and so on. Some people started endorsing him for presidential seat. Wakamchangia jamaa akanunua sijui ni kagari, maspika and so on. Jamaa akaform chama yake, Inject Party. I don't know what he was trying to inject, whatever it is. So Morara amepatikana kwa scandal. I don't know whether you've heard of the scandals. Sijui Kenya, whether we are in that situation whereby we are trying to justify our behaviors with the morality. Tunajificha tu hapo. Eh? Like kama mtu anafanya kitu mbaya, but because that bad thing kuna vile tunaona like sijui kama tunaona kama ni mzuri ama ni tunataka kujustify na kaubaya tunaifunikia juu yake. So Morara wanasema he's been caught. Like wanasema siku ya nyani kufa, miti zote huteleza, ni kana kwamba zimepakwa oil. So Morara siku yake ilifika. Sema za mwizi ni 40. Sijui kama zilikuwa zimefika 40 ama nini. So apparently Morara was caught cheating. I don't know whether he was caught cheating or whether those are rumors ama nini, or just some allegation. Because I've seen a video where Morara claims like he was rushing home, yeah, and he was trying to make some phone calls so that the daughters, huyu msichana wake ama watoto wake wasipate kuona those videos and so on. I don't know whether they were videos of a blog ama nini, but apparently akifika home, kulingana na information ambayo anasema, watoto wake walikuwa washajua all that info and so on. So that's not the issue. The issue is the way Kenyans are trying to justify this whole scenario. So Kenyans, you know, Kenyans on Twitter, KOT, the way they are always crazy. Huh? Wameenda pale wamechukua picha ya bibi ya Morara and the woman mwenye alicheat. So wamechukua picha ya bibi ya Morara wameiweka hapa, and the woman mwenye wanasema Morara alicheat na yeye wamemweka the other side.
It's like they want to vote. And they went on to vote. Who is who? And I'm seeing some crazy men commenting there, like, hata kama wewe ni Morara. Anyway, I don't know whether being beauty justify one to disrespect another woman ama so on, ama inaweza kuwa ni kama kitambaa cha kujifunika when you do something bad. And I've heard stories whereby they say if you decide to cheat on your woman, or if a woman decides to cheat on the husband, unafanya nini? Like, if you cheat on your woman, make sure the person that you are cheating with, if your woman decides to live at that spot, ukipatikana tu hivi, make sure the risk was worth it. The person that you are cheating with, you can stay with. Kuna mwingine tena alisema kwa comment section, anasema like, cheat with someone mwenye bibi yake akikupata naye, she wishes she was a lesbian because she's so attractive that your wife starts, like your wife anaanza kuadore yeye, anaanza kumuadore. Anyway, so Morara alipatikana and people are saying the wife compared with the side chick. Nah. Nah. Anyway, beauty lies in the eyes of the beholder, so we are not going to dwell much on that. Morara alijua chenye alifuata huko na alijua what anataka kwa wife yake. So whatever happens between them, we are not going to talk much about them. Me, what I love to say, maybe, internet is so crazy. Sometimes when you decide to listen to the internet, unasikiza vitu zenye watu wanasema, you're going to stress yourself up. And I've been following this lady mwenye anasema Morara amecheat na yeye. I mean, nimeangalia some of his lives na vitu zenye anaongea. Alafu kuzidisha ni Umeru. So Morara, if Morara did do that and is trying to work out of it, because the lady is claiming like, I mean, you don't, she's like, I don't know how many months pregnant. Na anasema eti kwamba Morara anataka kumruka. I don't think kama Morara ashaiona hasira ya Wameru. Najua hasira ya Wameru si kama ya Wakisii. I have heard stories wakisema eti Wakisii wanakuwa na hasira ingine hapo iko juu. Hiyo ni token. For Meru, like Meru ni wale wanakuanga na hasira ya ile akina Morome. There are those type of people akiinua panga hivi, ainui akusalimie. Sijui kama ushaipigwa kofi ya panga. Anyway, hatuwezi taka ifike kwa hiyo scenario. So Morara, just sort out your issues. Anyway, guys, tell me what you think. Is the information that we are hearing true or false? And if it's true, well. If it's bad, well, we're not going to talk much about it. Don't forget to like, comment, and share. And also subscribe to the channel if you're a new subscriber.